Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 17. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 17. Glory, glory to God. Our God is good all the time. And all the time our God is good. Mungu ni mwaminifu sana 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 sana, ndugu zanguni. Kumekucha, siku ya 17, na wanaendelea na Trima Farm, wanaendelea na vitamin kama ambavyo unawaona. Nilikuwa nataka nishauri kitu. Kuna vitu vingine huwa naviongea kwa sababu na naongea kwa uhakika kwa sababu mimi ni mzoefu jamani. Tafadhali. Na kabla sijawa mzoefu nilikuwa mwanafunzi mwaminifu mno mno mno. Lakini baada ya uzoefu na kufanya research mbalimbali za kwangu binafsi kuhusiana na ufugaji wa kuku, ndio maana kuna wakati nakuwa nimefikia hatua hii ambayo huwa nakwambia. Sasa hapa nataka nishauri jambo kwa baadhi ya wafugaji, hasa wageni. Wafugaji wageni ninawaomba sana, na nipo chini ya miguu yenu katika kuwaomba hili. Ninawaomba sana. Wewe kwa sababu unaanza, kama unafuga broiler, na kushauri na ninakusii sana, wape chanjo zote 4. Na niliwahi kuongea pia, wape chanjo 4, alafu kadiri siku zinavyokwenda unapunguza moja moja mpaka utakapofikia chanjo ngapi? Walau 2. Usianze tu boom na chanjo 2, hapana. Wape ya kwanza Newcastle, ya pili Gumboro, ya tatu Newcastle, ya nne Gumboro. Nazungumzia broiler kwa sababu hapa nawaonyesheni broiler. Fanya hivyo, usiache chanjo hata moja. Ukishakuwa mzoefu na umeelewa nini maana ya kuwafuga hawa kuku na ni ufanyeje ili kuku wako waende vizuri, hapo sasa ndiposa utaamua sasa kupunguza chanjo. Tunaelewana jamani? Kuhusiana na kipimo cha chakula, kila intake huwa inatofautiana kwenye kula. Unaweza ukapata wengine wanakula sana, unaweza ukapata wengine ni wazembe. Hivyo nilisema kwamba mimi ninapofikisha wiki 2 ninawapimia chakula asubuhi na jioni, na nimewaonyesha kipimo ambacho napimia na chombo ambacho natumia kupimia. Hawa kuku kila siku wanaongeza kiasi cha chakula. Kama leo asubuhi walikuwa wanakula kilo 2, baada ya siku 2 kilo 2 ile itaongezeka kidogo. Kwa hiyo na wewe lazima ucheze na ratiba zao zinavyobadilika, kwa sababu kuku anavyokuwa ndivyo anakula kwa bidii, anaongeza kiasi cha chakula. Kama alikuwa anakula theluthi moja, anakula theluthi moja na point, theluthi moja na point, zinapanda mpaka theluthi mbili hivyo. Kwa hiyo wewe ndo ucheze na ratiba ya chakula na kipimo chao. Tunaelewana hapo? Sio kwa sababu nimesema kipimo kinaishia humu basi ndo kila siku mpaka unakuja kuwauza wanawekea kipimo hicho. Hapana, kuku wanakuwa, na ili wakue wanatakiwa kula. Wewe ucheze na ratiba vizuri, tafadhali sana, tafadhali. Ninawasihi na ninawaomba. Badilisha kipimo kwa kadiri wanavyopanda. Badilisha kipimo, unaongeza kidogo kidogo, alafu unawafuatilia. Unapowawekea kwa mfano asubuhi, unawafuatilia masaa mangapi, baada ya masaa mangapi wanakuwa wamekimaliza kile chakula. Kimsingi wasishinde nacho, wasishinde nacho kabisa. Utawapa labda masaa 2, watakula chakula kile masaa 2, kimebaki kitoe kihifadhi pembeni. Waachie maji ya kutosha.
Wanywe maji haswa, yani ya kutosha, yani wanywe maji ya kutosha. Tunaelewana ndugu zangu? Waachie maji ya kutosha, alafu njoo uangalie, wasibaki na dishi wanadonoa wakati wote. Uje uangalie. Alafu baada ya hapo sasa ndiposa unajua hapa sasa ngoja niwape kipimo hiki. Ukiona umewapa kipimo alafu anakula kinabaki kingi, maana yake hicho chakula kimezidi sana, na lazima baada ya masaa mawili toa chakula bandani. Toa hizo drinkers, feeders sijui nini, kama ni movable. Kama sio movable basi punguza kiasi cha chakula, kwamba ujue hiki chakula nimewapa ni kingi, kwa hiyo kesho itabidi nipunguze kidogo, ili wasibaki wanacheza nacho kutwa nzima. Wanatakiwa wapate muda wa kucheza, muda wa kulala ili wakue, sio kula tu wakati wote, kula tu wakati wote, hapana. Sio kama naeleweka vizuri. Kama utakuwa hujanielewa uliza swali, nitarudi tena hapa. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze. Ninawashukuru sana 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 kwa support yenu. Nawashukuruni sana kiukweli. Kiukweli nawashukuru, ninawapenda na ninawaombea Mungu awabariki. Wasio na mitaji Mungu aje awape mitaji. Kiukweli ninawashukuru. Nashukuru, nafurahia support yenu. Mungu awatunze jamani. Kadala timu, yani you people are fantastic. I'm telling you, ni watu muhimu sana kwangu yani. Na mnafanya mambo mazuri. Nawashukuru sana. Muendelee kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Yeah. Lakini pia kusikiliza matangazo pia. Tusiachie matangazo, tusikatishe matangazo, tuache tangazo linapita alafu ndo unaendelea na video yako. Mimi nawapenda sana, nawapenda sana na Mungu awabariki. Tuzidi kuombeana jamani, eh? Maisha ni safari na ni safari yenye hekaheka nyingi, tuzidi kuombeana jamani. Ninapofanya hivi ninawakagua kuhakikisha kwamba wote wako salama. Love you all. Good morning. Ni siku ya 17 kama ambavyo nimesema. Wako vizuri, Mungu ni mwaminifu sana sana sana. Nataka niwawekee kabisa chakula hapa kabla sijaondoka. Alafu niwaachie wenzangu hapa mambo ya maji maji. Kuna vitu vingine lazima nifanye mimi mwenyewe. Kuna vitu vingine lazima nifanye mimi mwenyewe kabla sijaenda kazini. Nifanye mwenyewe, niweke mambo sawa, alafu ndiposa niwaachie majukumu mengine madogo madogo. Love you my people. Love you sana. Nawapenda mno.